Baba we balaa. Kiongozi, kwa hiyo sasa maana yake ndio mfunga funga kamba vile utafikiri vile nani utumbo maana yake nini? Mtoto wewe hujawahi kuzaa, yani una uchungu kweli na mtoto.
Na watoto watatu.
Ah, jamani mtoto sasa tukimwacha siku mbili hapa anaweza kumuua. Yaani bora hata ungempaka mafuta sasa kuliko ulivyomfanya.
Ndio hivyo. Kwa hiyo unasema bora ningempaka mafuta.
Ah, basi natania. Hamna, nimezungumza kwa hasira kwa sababu mimi si mama na uchungu vile vile.
Kaka, maneno gani hayo?
Ah, sasa kumfunga vile maana yake ni si anamuua sasa. Sasa tunafanyaje sasa?
Kaka, tukazungumza si nyumbani, hata sielewi. Tunaweza tukatoa maamuzi tofauti na tunaofikiri.
Sisi ngoja tukazungumze kwanza nyumbani.
Haya, nendeni, lakini mkichelewa mtoto wenu mnamuona wewe. Mimi simpi chakula, simpi maji, simpi chochote.
Ah.
Mama, mtoto wako umetustua ujue. Alafu mbona upo hivyo?
Hapa hata sio kwa mwanangu. Yaani ndugu yenu Abi kakamatwa huko na mke wa mtu na amemfungia huko ndani. Amesema tupeleke milioni 20.
Milioni 20? Jamani mama, na hali ngumu milioni 20 tunatoa wapi jamani?
Mimi naye tufahamu, lakini mwenyewe kasema milioni 20 tupeleke kwa sababu ana picha za Abi na mkewe. Kwa muda wote kama hatuna pesa atazitupa zile picha mtandaoni. Kwa tutafute milioni 20. Na ninavyosema ndugu yenu yupo ndani, amefungwa na kamba kabisa, yupo ndani.
Safi kwema. Wapi hiyo? Ah, sasa nakuomba chukua bodaboda njoo fasta nyumbani.
Kuna nini kaka tena?
Ah, wewe njoo kwanza mara moja, kuna jambo mara moja. Wewe njoo haraka, sema chukua bodaboda haraka sana uje sasa hivi.
Unatisha kaka?
Ah, hamna, sikutishi, ila wewe chukua bodaboda uje fasta.
Sasa haina shida blaza, hapo dakika ora.
Sasa mama, hiyo milioni 20 kwa mfano ndo tumeipata. Je, itakuwa ndo kaka yetu Abi anaachiliwa au itakuwaje?
Amesema tukitoa milioni 20 atamwachia, na kama hatuna ndio hivyo. Yaani mimi ndo nachanganyikiwa mwanangu. Unaona nyinyi? Yaani mimi sielewi, ndo navuruga.
Mama, yaani kaka Abi naye hajaacha tu mambo yake jamani.
Atamwachia nani? Na kila siku nazungumza. Nazungumza kila siku. Abi wake za watu, Abi wake za watu.
Kido. Kama unavyoona mdogo wangu.
Usishem kama shemu huyo. Eh?
Kido.
Hapo bro.
Jambo nilokuitia ndio hili.
Usishem kama shemu huyo. Bro. Eh bwana. Blaza usibisho kabisa mtoto kitozi hiki blaza hiki. Eh? Kitoto cheupe kabisa huyu blaza. Eh?
Kido, sina hata cha kukwambia. Hivi shemeji yako amekosa nini kwangu? Kitu gani ambacho mimi simpi huyu? Lakini leo anakuja kunifanyia uchafu huu.
Kwa blaza, mimi nakwambia mama na utozi.
Tuzalilisha. Kwanza blaza sikiliza. Mimi dawa yake ninayo. Na dawa mimi ninayo blaza. Blaza dawa yake mafuta.
Alichokivuna akipanda.
Na mjomba vipi? Mama mmetoka wawili.
Tulitoka wote lakini kaenda kwa mambo dalali.
Yaani mjomba naye mambo yake bado hajaacha tu eh.
Atamwachia nani mjomba?
Kwa sasa yeye tunafanyeje mamangu?
Sina usemi, nimezungumza sana kuhusu ndugu yenu. Nimezungumza sana mpaka nimezungumza tena.
Kweli blaza mimi kama fresh blaza mimi mafuta fresh.
Hamna Kido.
Eh?
Hapana.
Mshenyento.
Hapana Kido. Mimi sijakuta kwa jambo. Mimi nimekuta mdogo wangu, nataka tushauriane tunafanya nini. Na Kido, mimi tayari nishampigia wazazi wake. Wazazi wake wameshafika hapa, amekuja mama yake na mjomba wake. Tumeshamalizana. Nimewambia mimi nataka fidia nilipe shilingi milioni 20.
Na hiyo ndogo kaka. Ndogo blaza. Kitendo kibaya huyu.
Hamna, haitusaidia kitu.
Tupige shafti huyu.
Sawa, lakini hiyo ndio itakuwa dawa yake, itakuwa fundisho siku nyingine.
Shemeji. Shemeji mbona tuzalilisha wewe lakini unakosa nini hapa? Unakosa nini shemeji? Mwangalie na macho yake kadondola vile. Ah! Blaza. Ah! Kwa blaza umechukua hatua gani blaza eh? Kwa hapo unafanyaje kaka?
Wazazi wake tumekubaliana wataniletea milioni 20, kwa hiyo hapa wameondoka, mimi ndo nawasubiri. Huyu simwachii mpaka arudi.
Sasa blaza, kwambie kitu. Kutoka na kicheupe tushakuwa nacho katika maa yetu na tukana mpaka tushafunga kamba, manake ni wetu, si ndio? Ukitoka katika adhabu ya hela ukirudi tena katika adhabu ya mafuta. Blaza naomba niite. Haki ya Mungu blaza niite. Mtoto cheupe mzuri tu blaza huyu. Kama asali au arua huyu blaza, ham ham mlamba huyu.
Kido.
Ndio kaka.
Basi nilichokuitia nadhani umekiona na nilichokwambia ndo hicho. Mimi hapa nasubiri ndugu zao. Wakishafika mimi nitakupigia simu tena uje. Kwa sasa hivi nenda kaendelee na shughuli zako.
Blaza. Fresh mimi naenda. Sema blaza, chochote kile ni cheki. Kazi nguo shemeji huyu. Mwangalie. Talipia libao mimi. Hayo umeona leo wewe. Wewe. Yaani wewe. Shukuru Mungu leo ungesema cha kuchambua kala nani ungekuwa mwekundu leo.
Vipi mtu wangu?
Wapi hiyo?
Naelekea nyumbani.
Unaenda kufanya nini?
Hamna, kuna kitu naenda kuchukua mara moja.
Kweli? Sema mama mtu, ujue nikwambie kitu. Kuna kitu kimetokea katika maisha yangu siku ya leo. Sitaki jitokee tena.
Kitu gani hicho tena?
Kinaniuma sana katika moyo wangu. Na nimeumia sana, tena sana nimeumia katika moyo wangu.
Wewe kila siku kufuatilia maisha ya watu tu.
Mimi sio kama nafuatilia maisha ya watu mpenzi wangu, eh? Mimi kitu ambacho kinachoniuma katika maisha yangu, familia yangu mimi, ile familia yangu mimi.
Sasa kuna nini? Sasa si ndo useme.
Mpenzi wangu, nimetoka kwa kule, leo kanipigia simu. Nimetoka kwa kama nafika pale namfumania shemeji.
Umemfumania?
Nimemfumania hivi nafikiri mimi kama ingopo sio serikali hii hapa hii. Ingopo sio serikali hii. Mimi sasa hivi ungenikuta shabadilishana majengo. Kama sona nilimu mbili basi ungenikuta Ukonga.
Huyo mtu unamfumania yupoje?
Nimemfumania kuna yani kwa sababu unanichanganya kabisa mtu nimemfumania. Kuna jamaa fulani kiwaiti, yani kicheupe, yani mtu wenyewe cheupe. Kina videvu videvu, kina videvu videvu. Kimenywa kama vipangi pangi vina vinywele vinywele.
Cheupe?
Cheupe mfupi mfupi kimenywa kama vinanilia, ana kama vinanilifani kanywa kidread hivi. Sijui unaelewa? Yaani kama sio serikali ya Mama Samia, ule ningemfanya kitendo kibaya.
Yaani umesema mkaka mweupe.
Mweupe, mfupi. Yaani hata wewe, yaani hata akuzidi wewe kwa urefu, yani kwanza wewe unajua mama mtu mwanilifu fulani nini ile, unajua akuzidi, ila huyo kama sio serikali yangu basi tungebadilishana majengo. Kama sio mimi Muhimbili, yeye Stakishari au Maturubai. Mke wangu. Yaani unajua kina oje sasa unaenda wapi tena? Tujue unachanganya wewe, ujue mama mtu kwanza, ujue mrefu fulani mama mtu. Unanivuruga kabisa ukweli wangu jamani, Singida Dodoma mama mtu. Kweli jamani, tafuta hela kuna dagaa nyama, dagaa dagaa nyama nyama mama mtu. Jamani, hala.
Dogo, nataka uniambie ukweli wako wote. Ulipotoka toka huko mpaka ukaamua kuingia humu ndani. Naongea na wewe. Sawa blaza, ngoja nikwambie ukweli. Mkeo mimi nilikutana naye njiani. Nilimsimamisha ili kuhitaji namba zake za simu